Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta leo ametambulishwa rasmi katika klabu ya Fenerbahce ya Uturuki na kujiunga nayo kwa mkataba wa mkopo wa msimu mzima, yaani 2020-2021, wenye kipengele cha kumnunua jumla endapo atafanya vizuri mwisho wa msimu. Samatta anaondoka Aston Villa na kujiunga na Fenerbahce baada ya nafasi yake ya kucheza kuwa finyu. Hiyo ni baada ya Aston Villa kusajili washambuliaji wapya wawili wa nafasi ambao anacheza Samatta, akiwemo Traore pamoja na Watkins ambaye ameonekana kama ni chaguo namba moja la kocha Dean Smith. Wengi wamekuwa wakioji sana vipi Samatta ligi aliyokuwa ameenda ameshuka na kulinganisha na KRC Genk alikokuwa anacheza Ubelgiji. Kwa nini asingeenda KRC Genk au Club Brugge ambapo alikuwa anamtaka? Lakini ukweli ni kwamba ligi ya Uturuki ni bora kuliko ligi ya Ubelgiji, kwa sababu ligi ya Ubelgiji mpaka sasa hivi inahesabika ni ligi namba 13 kwa ubora duniani, wakati ligi kuu ya Uturuki ni ligi namba 11 kwa ubora duniani. AyoTV na millardayo.com zinamtakia kila la heri Mbwana Samatta katika majukumu yake mapya. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutembelea millardayo.com sambamba na kutembelea social media za Millard Ayo, Facebook, Twitter, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi ni Ramadhani Mwelondo.